Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni wakati na wasaa mwingine tena nikukaribishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Wito wenye Baraka ambavyo vinarushwa kutoka mkoani Njombe. Basi siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na moja kwa moja tunakwenda kukuletea vipindi hivi vya siku ya leo ambavyo vinaletwa kwenu na mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Anthony Miago.
Na siku ya leo kabla mwinjilisti Andrew Chikwanda hajasimama, basi kuna kwaya ambayo itakwenda kuhudumu siku ya leo, na kwaya hii itaimba wimbo namba 343 kutoka katika kitabu cha Kristo. Anthony, ni kwaya gani hiyo?
Naam, kwaya itakayotusaidia kuhudumu kwa siku ya leo ni kwaya ya kanisa la Kiadventista Gilgali, na wimbo wao unaenda kwa jina unaosema Mimi ni Mdhaifu.
Mimi ni mdhaifu ndio jina la wimbo ambao utakwenda kuimbwa, na kila mmoja anaalikwa kushiriki kwa sababu ni wimbo wa kitabuni. Naamini kwamba popote pale ulipo unaweza kuendelea kufungua wimbo huo na kupata kuendelea kuimba. Basi kwaya inaposimama, kabla ya hapo atasimama yule aliyeandaliwa kwa ombi siku ya leo, na si mwingine ni Pastor Kadogosa. Unakaribishwa Pastor kwa ajili ya ombi ili kwaya ipate kuimba kabla ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda. Karibu Pastor Kadogosa.
Tuombe. Tusimame tuombe. Basi tufumbe macho tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni. Tunashukuru kuendelea kutujalia uhai sisi binadamu. Tazama nyuma saa kama haya tena tunakuja mbele zako kwa ajili ya ujumbe huu. Mtumishi wako ameanza kusimama tena kwa ajili ya ujumbe wa malaika wa saba, ili wafikie wana na binti za Mungu katika Tanzania hii, Afrika Mashariki na sehemu zote ambako tunasikika. Baba yula ambaye anatusikiliza akaweze kujifunza na kuelewa na kujiandaa, maana wito huu unatuandaa, maana mfalme wa amani yu karibu na anakuja kama moto unavyosema. Sikia maombi yetu, na tunaomba kuwe na amani na utulivu, na tunaomba haya yote katika jina lako Bwana Yesu Kristo, amina.
Mimi ni mdhaifu, niepushe na uovu, na nitosheke nawe, nitatembea na wewe, nitembee na wewe kila siku Bwana wangu, ndilo ombi langu Yesu, nitembee pamoja nawe. Kuna mitego mingi, ila Bwana ananijali. Aibeba mizigo yangu, hakuna wa kufanana. Nitembee Sina nafasi nyingine.
Niongoze Bwana,
nifike kwenye ufalme.
Nitembee na wewe kila siku Bwana wangu, ndilo ombi langu Yesu, nitembee pamoja nawe. Ndilo ombi langu Yesu, nitembee pamoja nawe.
Wito wenye baraka. Tujiandae kumpokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana sana sana. Tunawakaribisheni tena katika mikutano hii ya pekee ambayo inatuandaa kumpokea Yesu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana Watanzania na mahali kote mlipo. Mungu awabariki na tunawakaribisheni katika mikutano hii ya pekee sana. Mimi nasema ni mikutano ya pekee kwa sababu inatuandaa kuja kwa Yesu mara ya pili, na sisi kama wanadamu tuwe tayari kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo na kumpokea kwa shangwe. Haleluya! Haleluya! Unajua ndugu zangu wapendwa, mwisho wake umekaribia. Mwisho wake umekaribia. Hii dunia haitaendelea kama unavyoiona. Kuna mateso mengi mengi sana katika dunia hii. Kuna mateso mengi sana, magonjwa. Ndugu zangu wapendwa, nenda katika mahospitali, angalia shida jinsi wanadamu wanavyoipata, vifo. Hata tunaona jinsi gani ajali nyingi. Angalia hata katika familia, ndoa, watu wanapigana usiku kucha, watu wanachukiana. Kwa kweli dunia hii shetani anaivuruga kwa namna ya ajabu sana. Lakini nataka nikwambie mpendo unayenisikiliza, utawala wa Yesu Kristo unakuja. Haleluya! Utawala wa Yesu Kristo unakuja, kwa sababu tawala mbalimbali zimetokea katika dunia hii tangu kipindi kirefu Adam alipotokea katika dunia hii, kumekuwa na tawala mbalimbali. Tumeona katika vitabu na tutaendelea kujifunza tawala kuu ambazo zimetawala dunia zimejaribu kuhakikisha kwamba wanajaribu kudhibiti na kuleta amani, lakini wameshindwa. Mashirika mbalimbali ambayo yanajaribu kutengeneza kuwepo angalau suluhisho, amani duniani, lakini bado kabisa watu wameshindwa, mamlaka hizo zimeshindwa. Umekuja ufalme wa Babeli ukatunga sheria ili kuwepo na amani, lakini ufalme huo ulishindwa kabisa na kuanguka. Badala yake ulikuwa ni ufalme wa uonevu na fujo na kuleta mambo ambayo yenye kuchukiza mbele za Mungu hata kwa wanadamu. Umekuja ufalme wa Umedi na Uajemi, wamejaribu kufanya hivyo, wameshindwa. Umekuja ufalme wa Uyunani, Greek Empire, lakini na wenyewe wamejaribu kutawala dunia ili kuidhibiti dunia iwe moja na iwe na amani, lakini bado sheria zake hazikuweza kufanya kazi, wala nguvu za kijeshi hazikuweza kufanya kazi. Hata pia tunaona Roma Empire ambayo ni taifa ambalo limetawala dunia kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana, lakini bado na wenyewe pamoja na kwamba walikuwa na nguvu kubwa ya kijeshi na utaalamu wa kila namna, lakini mpendwa mtazamaji wangu, wameshindwa kabisa. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, unakuja ufalme ambao ni Yesu Kristo, haleluya, utakaotawala dunia hii na kuleta amani, amani ya kweli. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba utawala wa Yesu Kristo, haleluya, huo ndio kila Mkristo duniani anaungojea. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote anayemwamini Yesu anautubiri, anautumaini, kwa sababu utawala huu unakuja kuleta amani ya kweli duniani. Bwana asifiwe sana. Utawala ambao utaleta amani kubwa, furaha. Maana yake ni kwamba utaondoa vifo, utaondoa magonjwa, utaondoa dhuluma na shida nyingi tunazoziona katika ulimwengu huu ambazo wewe mwenyewe unazishuhudia, unashuhudia. Utawala huu utaleta amani. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mpendwa mtazamaji wangu, ninakuja na somo linalosema ujumbe wa malaika wa saba. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Wote tuseme ujumbe wa malaika wa saba. Huu ndio ujumbe. Tunaishi kipindi cha mwisho kabisa cha kufunga historia ya dunia. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa malaika wa saba, anapiga baragumu, tarumbeta, yaani baragumu ni tarumbeta, tarumbeta kwa sauti kuu, ufalme wa dunia umekuwa ufalme wa Mungu wetu. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, huko nyuma tulijifunza juu ya makanisa saba. Makanisa saba. Kanisa la mwisho kabisa ambalo linakwenda kufunga historia ya dunia hii ni kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia. Tuko katika kipindi hiki, na katika kipindi hiki ndipo ndugu zangu wapendwa, anatokea malaika wa saba ambaye anawaambia wanadamu kwamba Yesu anakuja kutawala. Yesu anakuja kutawala. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba Yesu anakuja kutawala. Unajua, nikwambie, ni furaha kubwa unajua mwanadamu kwa asilia tunapenda uhuru, tunapenda amani, tunapenda furaha, tunapenda kucheka, lakini vifo, magonjwa, ndugu zangu wapendwa, vinakeleketa ndani ya mioyo yetu. Unapoona ndugu yako anaumwa, ndugu yako amepata kansa, ndugu yako, rafiki yako, baba yako amekufa, vitu hivyo vinaleta huzuni, na ndio maana tunalia, ndio maana tunasikitika, tunapata magonjwa. Hakuna anayefurahia mambo mabaya, hakuna. Tunafurahia kupata mambo mema. Haleluya! Sasa ndugu zangu wapendwa, hata unajua tarehe 9 Disemba 1961 Tanganyika, leo inaita Tanzania, ilipata uhuru toka kwa mkoloni. Siku ile tunapopata uhuru, siku ile tunapopata uhuru tarehe 9 Disemba, kulikuwa na ushuhuda mkubwa sana. Watanzania kipindi hicho, Watanganyika Walikuwa na furaha kubwa sana, vigelegele kila mahala, kwa sababu Tanganyika imepata uhuru toka kwa mkoloni. Toka kwa mkoloni. Ndugu zangu, nataka niwaambie walioshuhudia saa hizi ni wazee wachache waliopo katika Tanzania hii, wachache walishuhudia jinsi gani furaha kubwa iliyopatikana kutoka katika ukoloni, na tunakabidhiwa madaraka tujitawale, uhuru ambao Watanzania, Watanganyika katika kipindi hicho wanaupokea. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, furaha kubwa sana, kwa sababu maisha ya ukoloni ni maisha ya utumwa. Sasa Watanganyika wanakuja kupata kipindi hicho, Watanganyika wanakuja kupata uhuru, yani wajiamulie wenyewe, wafanye mambo yao wenyewe. Jambo hili lilikuwa ni furaha kubwa sana. Ndugu zangu wapendwa, siku hiyo bendera ya mkoloni ilikuwa ikishushwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Haleluya! Kwa ile bendera ya mkoloni ilikuwa ikishuka, ilikuwa ikiitwa Union Jack. Haleluya! Union Jack, bendera hiyo inashuka. Lakini bendera ya Watanzania, bendera ya Tanganyika katika kipindi hicho ikawa inapanda, vigelegele, shangwe, ving'ola, kila sehemu watu wanafurahi. Dar es Salaam kulikuwa kumejaa shangwe kubwa kwa sababu Watanzania wanakwenda kupata uhuru. Ndugu zangu wapendwa, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Shetani amewafunga wanadamu katika magonjwa. Unajua, nataka nikwambie, shetani ndiye anayeleta magonjwa duniani ili kumkatisha mwanadamu tamaa, kumkatisha mwanadamu tamaa, asiwe na amani, asiwe na furaha. Katika toka kipindi cha Adamu, shetani anavuruga vuruga dunia hii, anavuruga dunia hii. Mungu alimuumba mwanadamu katika uzuri wake wa ajabu sana. Lakini ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, shetani ndiye anayeleta mambo yote ambayo tunashuhudia, kama ni magonjwa, kama ni vita. Ni mchonganishi huyo. Vita, ndoa, talaka, hizi zote shetani anaingia kwenye nyumba, anavuruga mke, anavuruga mwanamume, anavuruga watoto. Ndani ya nyumba ni fujo tu. Shetani analeta ajali, anasababisha watu walale usingizi wakiendesha, madereva wetu wanaendesha magari, anawapa usingizi ili magari yaanguke. Kwa kweli ndugu zangu wapendwa, utawala wa shetani ni mbaya kuliko, ni mbaya kuliko, kwa sababu dunia haina amani, dunia haina utulivu, dunia haina amani kabisa. Sasa ndugu zangu wapendwa, Yesu anakuja, haleluya, ili atawale dunia hii, kwa sababu tawala zote zimeshindwa kuleta amani ya kweli. Tawala zote zimeshindwa kupona magonjwa. Unajua, serikali inajitahidi kuleta chanjo za kila namna ili watu angalau maisha yao yaweze kuwa mazuri yenye afya, lakini bado tunakabiliana na vifo. Angalia mahospitali, angalia miradi mbalimbali ambayo taifa letu la Tanzania na sehemu nyingine linahakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zote, wanadamu wanapata huduma zote, lakini bado ndugu zangu tunakabiliana na vifo, tunakabiliana na magonjwa, tunakabiliana na talaka, tunakabiliana na shida nyingi ambazo wewe mwenyewe unashuhudia, ajali za kila namna. Sasa hayo yote hakuna taifa limeweza kudhibiti. Hakuna utawala umeweza kuweza kuhakikisha kwamba amani imepatikana. Amani inaweza kukaa kwa muda mdogo tu, lakini bado unakuta shida na magonjwa yanarudi tena, yanarudi tena.
Sasa ndugu zangu wapendwa, Yesu anakuja ili aturejeshe amani ya kweli. Haleluya! Haleluya! Amani ya kweli, utulivu wa kweli, afya ya kweli, kwa sababu hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na magonjwa. Utawala wa Yesu. Hakutakuwa na vifo wala maombolezo, utawala wa Yesu. Utawala wa Yesu, ndugu zangu wapendwa, hakutakuwa na vita. Utawala wa Yesu utakuwa ni utawala wenye kuleta maendeleo makubwa kizazi hadi kizazi. Utawala wa Yesu utakuwa wenye kuleta mafanikio makubwa milele na milele. Hakuna shida milele na milele. Mwanadamu ataishi pasipo magonjwa tunayoyashuhudia, pasipo vita tunayoshuhudia. Hakuna katika kipindi hicho cha utawala wa Yesu, kwa sababu mwanadamu atakuwa ni chombo kiteule cha Mungu mwenyewe kuendeleza sayari hii na masayari mengine. Mungu atakuwa pamoja na mwanadamu. Leo hii tunashuhudia Mungu yuko pamoja na malaika, lakini tutashuhudia Mungu yu pamoja na wanadamu. Haleluya! Haleluya! Sasa ndugu zangu wapendwa, angalia sasa ujumbe wa malaika wa saba. Ujumbe wa malaika wa saba, ndugu zangu, anawaandaa watu wote duniani waweze kutambua kwamba Yesu anatawala. Haleluya! Yesu anatawala. Katika kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 15 hadi 19 anasema hivi: malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu. Haleluya! Zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Bwana asifiwe sana. Yesu atamiliki milele hata milele. Na wale wazee 24 waketio mbele ya Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri, wakamsujudia Mungu, wakamsujudia Mungu. Sikiliza wanavyosema wale wazee wanaowakilisha wanadamu ambao wameguswa na upendo wa Mungu kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya ajabu sana kumkomboa mwanadamu, wakisema tunakushukuru, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyoko, uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Haleluya! Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumu waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiabuo nchi. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ndiye atakayekuwa mmiliki wa dunia hii. Mwanadamu ataishi pamoja na Mungu milele na milele. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atawafanya wanadamu kuwa watawala katika dunia hii kama alivyokusudia mwanzo, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuwa mwakilishi, awe balozi katika sayari hii, kuendeleza dunia hii, kuiendeleza dunia hii. Na ndio maana akawekeza ndani ya akili ya mwanadamu vitu vingi sana, vingi sana, ili awe mtawala, awe mtawala katika dunia hii. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, shetani alipoharibu mpango wa Mungu, kuharibu mpango wa Mungu, sasa mpango wa wokovu, mpango wa kumwokoa mwanadamu ukafanyika kupitia Yesu Kristo.
Kwa sababu kila mwaminie Yesu Kristo hatapotea bali ataupata uzima wa milele. Haleluya! Tukimwamini Yesu hatutapotea bali tutaupata uzima wa milele. Yesu amekuja kurejesha maisha mapya. Yesu amekuja kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Yesu ndiye atakayekuwa mtawala wetu milele na milele, na wanadamu Mungu atawapa thawabu hiyo. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie tumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumwamini Yesu kama mtawala wetu. Tumwamini Yesu kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ndiye atakayeweza kuimiliki dunia yote. Haleluya! Hili ni tangazo kuu la Kristo Yesu kutawala duniani na mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hiyo utaiona pia katika kitabu cha Danieli 2 pale mstari wa 34 hadi 35, anasema hivi: nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi, viwanja vya kupepetea wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia. Haleluya! Haleluya! Ndugu zangu wapendwa unayenisikiliza, jiwe hilo ni nani? Kwa sababu hii picha au hii sanamu aliiota mfalme Nebukadreza kipindi cha miaka 605 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Huyu Mungu alimuonyesha jinsi tawala zitakazotawala dunia, na utaweza kusoma kwa wakati wako katika kitabu cha Danieli 2. Katika kitabu cha Danieli 2 utasoma habari hizo. Mungu alimwonyesha Danieli tawala zitakazotawala dunia. Utawala wa kwanza ni Babeli. Utawala wa pili uliotawala dunia ni utawala wa Umedi na Uajemi. Tumekuwa tukiendeleza na masomo yetu haya huko nyuma. Utawala wa tatu ulikuwa ni utawala wa Uyunani, Greek Empire, na utawala ambao ulifuata ulikuwa ni utawala wa Roma, Roma Empire, na yenyewe ulitawala dunia. Sasa mfalme Nebukadreza alionyeshwa na Mungu jinsi tawala zitakazotokea katika dunia hii. Utawala wa kwanza utakuja na kupita. Utawala wa pili utakuja na kupita. Utawala wa tatu utakuja na kupita, na utawala wa nne utakuja na kupita. Na huu utawala ulionyeshwa katika mfumo wa sanamu. Mungu alimpa ndoto huyu mfalme Nebukadreza wa Babeli. Ndoto ile aliota sanamu kubwa, kichwa ambacho ni dhahabu, ni utawala wa Babeli. Alafu kifua ambao ni utawala wa fedha, ni utawala wa Umedi na Uajemi. Alafu kiuno ni utawala wa Uyunani ambao ni wa shaba. Alafu miguu utawala wa chuma ambao ni Roma Empire, utawala wa Roma. Alafu miguu ambayo imechanganyikana na nusu udongo alafu na chuma. Unaona nyayo zina miguu, miguu ina nyayo, ina vidole, tunasema vidole vipatavyo 10 ambao ni utawala wa nchi za Ulaya. Haya yote Mungu alimuonyesha kabla haijatokea. Kabla haijatokea. Sasa tawala hizi zote katika mfumo huu wa sanamu, tawala hizi zimeshindwa kurejesha amani ya kweli. Pamoja na kwamba zilikuwa na nguvu za kijeshi, pamoja kwamba zilikuwa na nguvu za uchumi, pamoja na kwamba zilikuwa na uwezo wa kiutaalamu wa kila aina, Zimeshindwa kurejesha amani ya kweli. Zimeshindwa kuponya magonjwa duniani. Zimeshindwa kurejesha furaha ya kweli. Zimeshindwa. Na ndio maana kwa kushindwa kwao anakuja Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Anakuja Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme kuja kutawala, kwa sababu yeye hawezi kushindwa. Yeye ataondoa magonjwa yote. Haleluya. Yeye ataondoa vifo. Yeye ataondoa fujo zote, kwa sababu analeta amani ya kweli. Bwana asifiwe sana. Tumwamini Yesu ambaye sasa huyu ndiye anayezungumzwa hapa, jiwe. Jiwe, haleluya, haleluya, litakuja kubongonyoa tawala zote, litakuja kuharibu tawala zote, na yeye peke yake ndiye atakayetawala. Bwana asifiwe. Yeye peke yake ndiye atakayetawala. Katika kitabu cha Zaburi 118, kwa sababu tunataka kujua, Danieli aliona, alimwambia yule mfalme Nebukadneza, jiwe ambalo limetengenezwa kwa namna ya pekee, limetengenezwa pasipo mikono ya mwanadamu, lilikuja likaponda ile sanamu, na ile sanamu ikawa majivu, upepo ukapeperushe. Jiwe hilo ni nani lililokuja kuponda ile sanamu? Jiwe hilo ni nani lililokuja kuvunja tawala zote? Jiwe hilo ni nani? Katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 22 anasema, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya, haleluya, haleluya. Jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Matendo 4 mstari wa 10 na 12 tunataka kujua ile jiwe ni nani. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na akamfufua katika wafu, na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Haleluya. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Haleluya! Wapendwa, nataka niwaambie jiwe hilo ni Yesu, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa. Haleluya! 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 Hebu tufanye mikono namna hii jamani, kuonyesha kwamba kwa kweli tunaye kamanda ambaye ni Yesu, jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Na pia anazungumza katika kitabu cha Efeso 2 mstari wa 20, anasema mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, jiwe ambalo lilionekana limekwenda kuipiga ile sanamu na kuibongonyoa kabisa na kuiharibu kabisa na kufanya kuwa majivu, upepo ukapeperusha, hapakuwa na kitu. Baada yake jiwe hilo likaijaza dunia yote, likaijaza dunia yote. Hilo jiwe, ndugu zangu wapendwa, ni Yesu Kristo. Haleluya! Ni Yesu Kristo, ni Mwokozi wetu, ni Yesu Kristo Bwana wetu, ni Yesu Kristo ambaye ni mfalme wetu, ni Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye mtawala wa mbinguni na duniani. Yesu Kristo ndiye mtawala wa mbinguni na duniani. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya! Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Bwana asifiwe sana. Unajua Yesu, ndugu zangu wapendwa, yeye kama mfalme wetu, kabla hajaja anataka wanadamu wote waokolewe. Wanadamu wote waokolewe. Hiyo ndio ajenda kubwa ya Mungu wetu. Ndugu zangu, tulisoma habari hizi toka kipindi cha Adam mpaka leo, toka kipindi cha kanisa la Efeso mpaka kipindi cha Laodikia. Kazi ya Injili, kazi ya kweli, kazi ya uzima, kazi iliyo nyeti ya kumwokoa mwanadamu imeendelea kufanyika licha ya kwamba kuna vita, kuna kuvuta na kuvutana. Lakini ndugu zangu wapendwa, katika vipindi vyote hivyo Mungu mwenyewe Yesu Kristo anayesimama katikati ya vinara, anayesimama ameshika nyota saba kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, yeye ndiye anayefanya, ndiye anayejihusisha. Malaika wanapanda na kushuka kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Haleluya, haleluya! Kwa sababu Yesu anataka utawala wake awe pamoja na mwanadamu, awe pamoja na mwanadamu. Ndugu zangu wapenda, nataka niwaambie tumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. Tumwamini Yesu kama mfalme wetu. Tumwamini Yesu kama yeye ndiye kiini cha maisha na uzima wetu, na uzima wetu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anakuja, anakuja, ndiye atakayetawala dunia hii. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, pamoja na mwanadamu. Sasa wewe fikiria maisha yako sasa yatakuwa pamoja na Mungu. Utamu huo utakuwa wa namna gani? Uzuri huo utakuwa wa namna gani? Ndio maana nakualika mpendwa unayenisikiliza pale Tanga, pale Arusha, Morogoro, kule Mwanza, kule Mbeya, ninakualika. Tanzania hii, Afrika Mashariki, ndugu zangu na yeyote anayenisikiliza katika dunia hii, huyu Yesu anakualika mpendwa mnayesikiliza, ili wewe na mimi tushiriki karamu hiyo nzuri, tushiriki furaha hiyo kubwa ambayo Mungu wetu ametuandalia. Ndugu zangu wapendwa, ndio maana nataka niwaambie, shetani anakuonea wivu, anakuonea wivu, anakuonea wivu. Anakupatia vitu vipelemende vipelemende ili ulambe, lakini anakuletea nyundo, nyundo kukupiga kichwa chako shetani, kwa sababu anakuonea wivu. Shetani, ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, kwa sababu anaona uzuri, uzuri wa ajabu ambao Mungu amekuandalia, utukufu wa ajabu ambao Mungu amekuwekea, utawala wewe kama mwanadamu ambaye Mungu alikuumba kwamba uwe mtawala, sura yake, mfano wake, kwamba uwe pamoja na Mungu. Shetani anakuonea wivu mkubwa, wivu mkubwa sana. Yuko tayari kukuhonga mabilioni ya pesa. Yuko tayari kukuhonga anasa za dunia hii ili umsujudie, alafu ukimsujudie akupe nyundo kichwani, ufe. Ufe katika dhambi, ufe katika maovu, ufe katika mabaya. Lakini Yesu, ndugu zangu wapendwa, anasema kwa sababu amekuumba, yeye ndiye mwenye uchungu kwa ajili yako. Yeye ndiye mwenye uchungu kwa ajili yako. Shetani hana uchungu kwa sababu hajaumba hata sisimizi, hajaumba kitu chochote. Hajui thamani ya mwanadamu. Ndio maana anateketeza, ndio maana anaua, ndio maana analeta fujo katika dunia hii, ndio maana analeta magonjwa katika dunia hii, kwa sababu shetani hana uchungu na mwanadamu. Lakini Mungu ndiye mwenye uchungu, kwa sababu ndiye aliyekufinyanga, ndiye aliyekuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Mungu ndiye anayejua thamani yako, na ndiyo maana aliacha utukufu juu mbinguni akaja katika dunia hii ili aweze kukuokoa. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana 3:16, anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu wetu, Yesu wetu ametuandalia uzima wa milele. Haleluya! Uzima wa milele. Ninawaalika ndugu zangu, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, wakubwa kwa wadogo, wa kila aina, tumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu anatupenda, anatujali, na ndiyo maana anasema atakuja kutawala katika dunia hii. Wewe na mimi tutakuwa chini yake, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Shetani hajatuumba ndugu zangu, hajatuumba. Hata akikupa bilioni, hata akakupa mabilioni ya pesa, kataa, hayana maana hayo. Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, shetani anahonga, anahonga, anahonga roho yako aiangamize jehanama. Watu wengi saizi anatumia udhaifu wetu, umasikini wetu. Umasikini umekupiga, umasikini umekupiga, shida umekupita. Yeye mwenyewe ndio analeta, anakuletea umasikini, anakuletea shida, alafu baadaye anasema nisujudie, nitakupa mabilioni ya pesa. Na kwa sababu wewe umepata njaa, hujala siku tatu, unasema sawa bwana mkubwa, sawa bwana mkubwa, naomba nikusujudie, nipe mapesa hayo. Ndugu zangu wapendwa, anakulambisha pepe, pipi, peremende kidogo tu. Akikulambisha kidogo, utakiona cha mtema kuni, utaona cha mtema kuni. Ataua ndugu zako eti ni sadaka, ataua watoto wake eti ni sadaka, ataua mke wake eti yote ni sadaka, kwa sababu umekubali kumsujudia. Shetani ni tapeli, shetani ni tapeli. Tumwamini Yesu. Haleluya! Bwana wa mabwana, Mwokozi wetu, mfalme wetu, tukimimina mioyo yetu kwake. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie tutaurithi uzima wa milele. Tutatawala pamoja na Yesu milele na milele, milele na milele. Ndugu zangu wapendwa, utawala wa Yesu hauna kifo. Hauna kifo. Utawala wa Yesu, ndugu zangu wapendwa, hauna magonjwa. Hauna magonjwa, ndio atakaoleta. Ndugu zangu wapendwa, utawala wa Yesu utarejesha maisha upya. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa, watapewa uzima wa milele. Kama atatukuta sisi tungali hai hivi leo hii, ndugu zangu wapendwa, akitukuta tungali hai hivi, atatubadilisha maadamu tu tumemwamini Yesu kama Mwokozi wetu. Atatubadilisha, tutakuwa na utukufu wa ajabu. Unajua ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie utawala wa Yesu, kwanza kabisa sherehe kubwa ni ya mbinguni. Haleluya! Haleluya! Waliokufa pamoja na Kristo na wale walio hai waliomwamini Yesu, kwanza sherehe ya kwanza ni miaka 1000 kule mbinguni. Utamu wa mbinguni, uzuri wa mbinguni, mabadiliko makubwa ya mwanadamu yatafanyika kuanzia ukucha hadi unywayo. Ndugu zangu wapendwa, ukilema wote utaondoka. Kila aina ya laana ambayo shetani aliweka kwa mwanadamu yote itapukutika. Mwanadamu atabaki na utukufu ambao Mungu amekusudia. Biblia inasema uzuri ambao Mungu amemwandalia mwanadamu hakuna jicho lililoweza kuona wala sikio lililoweza kusikia, kwamba wenda uzuri utakuwa wa namna hii, labda utafananishwa na wa namna hii, labda wa kujipaka mapodozi au kujipaka mafuta au kuvaa nguo nzuri na suti nzuri na vitu vizuri. Hakuna, ndugu zangu wapendwa, kama umeona hivyo, hiyo ni batili. Lakini utawala wa Yesu atampatia mwanadamu uzuri ambao jicho halijawahi kuona wala sikio ambalo halijawahi kusikia. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, unaonaje? Mpokee Yesu. Pokee Yesu sasa, ujiandae kumpokea. Jipokee Yesu, ujiandae kumpokea. Ujiandae kumpokea kutawala dunia hii.
Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Yesu Mwokozi wangu, ingia katika moyo wangu, ishi pamoja nami, tembea pamoja nami. Mungu akusaidie. Wangapi wanasema jambo hilo? Mungu awabariki, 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 awabariki. Najua kila sehemu wanaotusikia, familia ile, watu wale, mahali fulani, vituo vile wanaotusikia, naamini kabisa mumenyosha mikono yenu. Mungu ameona. Tusimame wote kwa pamoja tupate kuomba. Haleluya, haleluya. Basi naomba tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Muumbaji wetu. Tunasema asante kwa sababu unakuja kutawala. Tumeona dalili zote zimetimia, sasa tunangojea ufalme wako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuandae mioyo yetu, gusa roho zetu, tuache dhambi na maovu na masumbufu ya dunia hii, bali tukutegemee, tukutumaini wewe Mwokozi wetu na Bwana wetu. Tunaomba baraka zako, tunaomba rehema zako tutakapoendelea na somo hili katika sehemu ya pili. Baba mwema mbinguni, tujaze neema yako, Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hivyo ndivyo mwinjilisti Andrew Chikwanda alivyohitimisha somo la leo ambalo lilikuwa lina kichwa kinasema
Ujumbe wa malaika wa saba.
ujumbe wa malaika wa saba. Mwinjilisti amesema ujumbe wa malaika wa saba, Biblia inasema ni tangazo la utawala wa Yesu Kristo mbinguni na duniani.
Lakini sanjari na hilo kuna kitu nimejifunza pia. Naam, amesema somo linatugusa kwamba tusipokee hongo ya shetani.
Ndio.
Ni hongo ya namna gani? Fuatilia katika kipindi kinachofuata, usisite kubaki na sisi. Chodota, labda watu watatupata kwa namna gani?
Unaweza kutupata kupitia Star TV Habari pale YouTube pamoja na Instagram. Vivyo hivyo kwa upande wa Gilgal unatupata kupitia Gilgal Mission TV. Unaweza ukashindwa kutumia njia zote hizo, lakini ni kupitia nambari 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako na tutapata kusoma vipindi vinavyoendelea. Ndio Anton.
Naam, tunatamatisha, lakini pia usisite kutufuatilia. Tuna kipindi chetu kinaruka siku ya Ijumaa, Jumamosi lakini na Jumapili kupitia Star TV. Ungana nasi katika siku zote hizi tatu upate kubarikiwa. Ni masomo yenye mfunzo ndani yake. Kwako Chodota.
Ni saa 1 mpaka saa 2, saa moja tu nao utapata kubarikiwa. Basi nasi tunasema kwa heri.
Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu